Tumeshindwa kuelewa, sijui kwa nini majuzi wamepigana wakavunjana mikono. Amepigwa huyu mzee mnayemuona watu, ukimwangalia mkono wako utashangaa unavuja damu mpaka sasa hivi. Mtu na kaka yake, mwingine wa baba mkubwa, mwingine wa baba mdogo. Walikaa wakajadili mambo yao yote, tukawaambia jamani, kadi mtakavyomaliza, mtakavyokubaliana kuhusu hili eneo, mtupe mrejesho. Kweli walikaa wakaleta mrejesho hapo katani, wakakubaliana kwamba hili eneo ni la wanandugu, wanaligawana. Walikaa wakagawana kama wanavyosema eka 6 ngapi. Sasa wengine wa mbali wa Mbeya, sijui Meatu wapi, wameuza haya maeneo. Wengine kuna watu hapa wamenunua, wamekaa hapa wamejenga, wengine wako pale wamekaa wamejenga. Lakini ili fukuto la chini chini sasa limeendelea tu ndani ya hawa wanandugu walio majirani hapa walioachwa huku.
Walipogawana sasa kama ekari sita sita kila mmoja, huyu kundi Jilala ndio akapewa hilo eneo anakoishi sasa. Wengine wote wakauza. Na watu waliowauzia ni hawa hapa ambao wamekaa. Wote wamewauzia ndugu za nani?
Hawa ni wateja waliouziwa
Ni wateja wa wale waliouza.
wakaondoka.
Kwa hiyo kesi sasa inakuja hivi. Linapokatwa sasa vipande viwili hili eneo, kwamba lingine kundi Jilala, lingine Geni Panda, wale walionunua sasa wanashindwa kujua sasa kwa nini linakatwa sehemu mbili tu wakati sisi tayari tumeshalinunua hili eneo na limekaliwa na ndugu na ukoo mzima kabisa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili swala linatakiwa ulimalize leo hii. Mwishowe tutaleteleza tena uvunjifu wa amani, hata kuuana kabisa humo.
Eneo hili waligawana wao kwa wao, wakauza wale wengine wakaenda. Angekuwa hataki, angekataa siku hiyo hiyo ya kugawana, na walikaa siku kama 5.
Nataka ukubaliane na yale yaliyokubaliwana na ukoo. Ukoo huu ni wa kwenu, umeelewa? Achana nayo. Eka sita, eka sita si kidogo, si unazo? Unazo wewe hizo? Hakuna aliyekuwa hata ndugu zako wewe au watano hawapo, sasa washughulikia sana ile eneo la eka 6 unatumia wewe, si ndio?
Hapo alipo anasikilizia maumivu makali sana, lakini ni lini atapona na kwa nini? Haya, baada ya kumpiga, ulipoenda kulima lile eneo, ulipata ng'ombe wangapi? Ulipata hata ng'ombe moja? Ulipata ekari ngapi? Au ulivuna kiasi gani? Ulivuna hata magunia 200 baada ya kunivunja mimi mkono? Wakati mwingine mnaweza mkatafuta mikosi ambayo nyie mnaitafuta bila kujua. Msijitafutie mikosi kwa kuwaua ndugu zenu. Tafuteni mali ili ije wasaidie nyie na familia zenu. Ekari 6 ni za urithi. Hawa watoto wako wako wangapi? Leo na wao katika ekari hizo wanakuja kurithi kwenye mali ya babu. Bado na wenyewe ni wajukuu, na wenyewe watang'ang'ania. Kama uliweza kumvunja mkono yule, na wewe ujiandae kuvunjwa mguu na watoto wako. Mtafika. Lakini mimi naondoka kwenye hili eneo. Eneo hili naacha likiwa salama. Nyie wote ambao umenunua kwenye hili eneo, msije mkarudia tena kununua maeneo ambayo yana mgogoro. Mwache. Isije ikajirudia tena, hii ibaki kwa hadithi na fundisho kwenu.